Tukirejelea taarifa yetu ya hapo awali, siku moja tu baada ya serikali kuwatia nguvuni seneta wa Narok na mbunge ama wabunge wanne wa kaunti hiyo, wafuasi wa wanasiasa hao mjini Narok walizua rabsha ambazo zilizowapa polisi kazi ya ziada kwa takriban siku nzima. Vurugu hizo zimeanza hapo jana usiku saa chache tu baada ya seneta Joseph Ole Ntutu, kumradhi Stephen Ole Ntutu na wabunge hao wanne kuzuiwa kwenye korokoro ya polisi hapa jijini Nairobi. Hivi sasa mwanahabari wetu Kamche Mwenza anatupa hali halisi akiwa katika kaunti ya Narok.
Nipo katikati mwa mji wa Narok, mji ambao tangia usiku wa jana rabsha ndizo zimekuwa zikishuhudiwa hapa baada ya wenyeji hapa kufanya maandamano na hata kufunga barabara hii ya Narok kuelekea Bomet na kutatiza hali ya usafiri. Haikuwa kazi rahisi kwa maafisa wa usalama waliofika kusimamisha rabsha hizo, kwani ulikuwa kama mchezo wa paka na panya, ambapo wenyeji wanapofunga huku ama tuseme askari wakifungua upande huu wa barabara, wenyeji wanaelekea upande wa chini na kufunga barabara tena. Ni rabsha ambayo kufikia sasa tunaarifiwa kuwa watu wawili wamepata majeraha mabaya, huku wengine wakiwa na majeraha madogo madogo. Biashara pia hazikutengwa, kwani kunao walioamua kuzifunga biashara zao tangu mwendo wa saa 3 asubuhi, na baadaye kulivyokuwa na utulivu kidogo wakaamua kufungua tena, lakini baadaye mchana rabsha zikazuka tena, lakini baadaye mchana rabsha zikazuka tena. Kufikia sasa hatuwezi sema iwapo hali imetulia au la, kwani tukiangalia bado polisi wanashika doria, hususan upande wa Ewaso Nyiro ambapo tunaelezewa kuwa rabsha bado ipo. Baadhi ya wenyeji ambao hivi majuzi walikuwa wameelekea Nairobi kwa ajili ya kuwapa motisha viongozi wa hapa waliokuwa wameshikwa, sasa wamewasili mjini humu na wamefanya mazungumzo na baadhi ya wenyeji hapa angalau kuwatuliza. Ni hayo tu kutoka upande wa Narok. Jina langu ni Kamche Menza, na warudisheni kwenu upande wa studio Nairobi.